Kwamba ati ukinisalimia na ninasonga hivi karibu nawe, karibu nawe, na unaniambia kwamba
Ayayayaya. Eh. Tena yeye hakuji. Eh. Wah. Eh, halo. Kuja kwa, unaona hii mti mrefu hiyo? Hapo kwa mti mrefu kuna kakitu kama kakiwanja hapo, utaniona tu hapo. Eh. Na ukuwe makini sawa. Hii mti refu hii, kuja hapo. Eh? Ebu ona, angalia hii mti refu, nasema hii mti mrefu hii. Eh. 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 Ah, hata nimekuona oya. Kuja. Ndio nimekuona, angalia nyuma, nyuma. Eh, kuja. Eh. Ay, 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 ay. Mm. Mm. Madam.
Kumbe ni wewe.
Eh, niaje?
Niko poa.
Eh, pole pole.
Oh, pole pole.
Eh, sasa wewe ndo madha ametuma.
Eh, ndio nimetuma ile mzigo ni travelishe.
Eh? Ngoja nikonfirm sura yako. Unajua hii mambo, hii kazi mambo na kuanga mambo ingine ajabu. Oh, ni wewe. Wewe ndo tumeongea saa hii, si ndio?
Sahi sahi.
Sasa madha alikuwa ameniconnect na wewe.
Ndio.
Amesema kuna mambo inafaa tujadiliane. Unaona venye niko hapa, inafaa ukae kuwa makini sana, sawa?
Ndio. Ndio.
So unastahili kuwa makini kila mahali unaenda, eh? Make sure uko makini sana, make sure uko mwangalifu zaidi, maana kwa hii msitu I think wewe unafanyanga tu kazi za ugaidi za nje za msitu, sijui kaa ushaifanya, sielewi, lakini hapa lazima ukae mwangalifu.
Ndio.
Unaona venye niko na mimi ndio memba wa hapa, mimi ndio kinara wa hapa, na niko hivi.
Mm.
Najua mtu kaa wewe ukipatikana sasa. Okay, huku kuna magaidi, huku kuna magaidi huku, sawa?
Ndio.
Na mtu anaitwa hapa Chisakai Ibra, ukisikia tu jina kama hiyo unastahili kuua, jifiche, ua, vitu kama hizo, sawa? Na kuna wengine, baadhi ya watu wengine, kuna mtu kama anaitwa Anita. Ukipata mtu kama hiyo, jina kama hiyo, ukisikia tu mahali ua, sawa?
Mm.
But kuna madhe, kuna majina tu mingi tu, the more tunakaa tukifanya kazi utaelewa tu. Sasa main issue ambayo tumepatana hapa, sister, ni kuhusu kazi, sawa?
Ndio.
Na kazi ndio nitambue wewe kweli madha amekutuma, ndio nitambue ni wewe kabla niongee mengi sana, juu ukiona madha ananiambia nikwambie mambo yetu yote ni kama anakuaminia.
Ananitrust.
Kwa hivyo madha ushaifanya na yeye kazi sana.
Nimefanya naye sana.
Juu alikuwa ameniambia kuna siku mshaenda mkatoa watoto kwa shule pale, Mkamletea, alifurahia sana. Ulikuwa kwa hiyo kikundi, si ndio?
Ndio.
Akaniambia tena mkaenda, sijui ni madhe mwenyewe. Ni yeye. Hata madhe. Nimempata hata ndio huyu tunaongea na yeye hapa. Ndio tunajadiliana hiyo mambo ya hiyo kazi, hiyo mzigo. Sawa sawa. Sawa madhe, lakini kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu bana. Sawa. Aya. Nilikuwa nakwambia hapa sasa. Ashainiambia stori zako niko nazo. Mi mpaka kwenyu najua, mi kitu sipendi ni kuchezwa, sawa?
Ndio.
Kuchezwa kwa kazi ndio sitakangi. Ukinicheza mi najua kwenyu, najua shamba yenyu, najua wazazi wako, najua madada zako na mandugu zako, sawa? So sitakangi mchezo na kazi. Kwa hivyo kaa utacheza na hii kazi, jua uko kwa hali ya hata mi ni mrefu, sawa?
Tatu. Sawa.
So madha alikuwa ameniambia kuna watoto mlienda mkachukua shuleni, watoto wengine mkaenda mkachukua sijui children's home mahali, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna baadhi ya hao watoto mmetoa kidney, si ndio?
Kweli.
Sasa hizo kidney ndio maana tumepatana hapa, uniambie na mimi pia kuna baadhi ya kidney fulani tufanye aje, tuunganishe na tena yeye. Madhe, nimempata bana, ako hapa, acha tuongee kidogo na yeye tuelewane. Niko mwangalifu na yeye sana. Ako sawa, ni msichana tu ako sawa. Au unamwaminia? Acha nimwambie hizo zenye niko nazo na yeye hizo tuunganishe tuone mzigo iko kiasi gani. Aya, sawa. Sasa ndio madhe lazima unajua kosa yako mwangalifu. Unajua tumepitia mambo mengi kwa hii msitu sana. Eh? So iko hivi kuhusu mambo na kidney. I think madha alikuwa amekueleza mlikuwa mshafanya. Okay, so far mmefanikiwa kidney ngapi hivi?
Tuko na karibu hapo 200,000.
We, hiyo kazi siko sawa bwana. Hiyo kazi iko sawa. Sasa hizo 2,000 hizo iko hivi, inafaa hiyo mali iende mahali inafaa iende. Madhe naye sasa amekata tena, kata tena. Sasa kwa hizo kidney mko nazo, mimi niko na kidney fulani hapa ambazo inafaa tuunganishe, tusafirishe mahali ambapo inafaa ziende, sawa?
Ndio.
So itabidi tujaribu venye tuwezavyo, sawa? Hii kazi tufanye venye inastahili na venye inafaa. So sijui madha alikuwa amekutuma ripoti gani ingine?
Alikuwa amesema unisaidie kuchukua huko room number 5.
O, room number 5. Kila kitu iko huko
Kila kitu iko ready, ni kuchukua tu.
kabisa.
Mm.
Mmepaki vizuri, mambo iko sawa.
Tumepaki vizuri, kila kitu iko sawa.
Sasa unajua inafaa isafiri na hii siri usiambie mtu mwingine yoyote. Ukikutana hata na nani ama nani, kama madha amekwambia ni mimi, jue tu ni mimi, sawa?
Sawa.
Siri ni watu wangapi sahi? Watatu. Mimi, wewe na madhe, sawa?
Kwa hivyo nisiambie mtu mwingine.
Mimi, wewe na madhe na mali zinaenda. Wewe nafaa ziweko kwa pot, ziweko kwa container vizuri, ni kama mzigo kubwa, kumbe ni ndogo. Unajua tunaekanga kwa vitu, kwa chakula, alafu hizo kidney tunaweka katikati, sawa? So mtu haezi elewa ni kidney. Kwa nini hasa?
Sawa, kila kitu nitafanya sawa.
Tunakaa kwa container ya samaki yenye iko na fridge. So tukiweka hizo kidney ndio zisiharibike, zifike huko zikiwa sawa.
Sawa.
Sasa make sure hujaambia mtu yoyote yule tafadhali.
Sasa sitaambia mtu.
Juu hiyo ni siri, ukiambia mtu unahatarisha maisha yako wewe mwenyewe, si ni sawa?
Sawa.
So ujaribu sana, ujaribu sana, usikuwa unaambia mtu yoyote hii siri. Kuwa ni siri yangu wewe na nani na Ndege zikipita hapo unajificha hapo kwenda, sawa. Ndege unajua vile zinajulikana huku. Songa huko. Ndege zikipita unajificha ficha. Wasikuone sana.
Sawa.
Hiyo ni security wana patrolling huku, lakini walishindwa kuingia huku.
Eh.
Huku kuna mambo mengi huku. Huku kuna magaidi, huku kuna mashetani, huku kuna so ukitembea unatembea ukiwa makini sana.
Eh,
Umesikia?
sawa sawa.
Ukitembea unaangalia huku unaangalia, ukikutana na mtu asikuingishe box hivyo hivyo, kataa mambo ya mtu yoyote, umesikia?
Sawa.
Unakataa mambo ya mtu yoyote.
Sawa.
Usikuwa tu unakuja alafu mtu anakuongelesha, oh, mimi ni mrefu. Mtu asikudanganye yeye ni mrefu, mimi ndio mrefu, sawa? Si umeona picha?
Sawa.
Hiyo picha ni yangu na ndio madha amekupea.
Ndio, nimeona. Si ndio hii?
So mtu mwingine asikuja akwambie mimi ndio mrefu na kumbe ni mfupi. Najua huku venye kunaendanga. Umesikia?
Ndio nimesikia.
So make sure uko mwangalifu, mimi nataka kwenda.
Sawa sawa.
Na nikienda hivi nataka nikuache ukiwa salama, ndio tufanye kazi, tupate pesa na mimi nipate pesa.
Sawa, nitafanya vizuri.
Sitaki kupoteza maisha. Wewe ni mtoto mdogo bado, si ndio?
Sawa, nitafanya.
Wewe ni mtu bado uko sawa, uko na familia, unahitaji pesa na vitu mingi mingi, sawa? So jaribu tufanye hii kazi kwa pamoja, tuwe waangalifu na tuelewane.
Sawa sawa.
Alafu tena penye uko hivi, nataka yani utumike vizuri. Unaona hii mwili yako hii, unaweza tumika mahali kwingi. Hata wewe ukienda tu mashule venye unaendanga hivyo, unaenda unasema tu, oh, mimi ni mtu wa kunini, wa kusaidia watoto, vitu kama hizo. Mtu hawezi kujua, sawa?
Sawa sawa.
Lakini watu kama sisi, mtu kama mimi ni mtu najulikana. So siwezi enda nitafute huko nje watoto. Wewe ndio utakuwa unatafuta, unaniletea ama unatuletea, na sisi tunafanya nini? Tunapea madhe, madhe naye anatafuta order, si ni sawa?
Sawa.
So mimi nataka nikuache, utatulia hapa. Madhe anakuja, ameniambia anakuja tu saa hii.
Sawa.
Niko na maumivu kidogo, niende niangalie dawa zenye zimebaki hapo, nijipake ingine nikunywe, alafu tuone itakuwa namna gani. Si ni sawa madam?
Ah, sawa, acha nimuongoze.
So make sure umetulia hapa, ujifiche huko ndani.
Sawa.
Kaa huko.
Sawa.
Kaa huko hivyo, sawa?
Sawa.
Sawa, ukuwe mwangalifu.
Sawa.
Ukuwe mwangalifu sana.
Huyu madhe na yeye kwani hakuji saa hii? Si amekaa sana. Wacha nimpigie simu. Mbona hashiki simu? Acha nimuongojee tu dakika 2 alafu.
Mambo inaendanga hivyo pole pole tu. Ukisikia mrefu ananiambia atienda pale uangalie huyo msichana. Mimi namwambianga mimi na wasichana sifanyangi pamoja. Sijui shida yake inakuanga nini. Akiniambia kitu namwambia wewe vile umetoka hapo, wewe rudi tu hapo, kwa sababu mimi na wasichana sifanyangi pamoja.
Kwani nani huyo anaongea?
Ah, habari yako?
Na sijaona mtu.
Kumbe wewe umekuwa hapa. Sasa ndio nilikuwa na kikasa hati na kusengenya, lakini unajua siku hizi kusengenya watu ni digital. Unaweza sema tu, hata unaweza pigia mtu simu namwambia kwamba ati wacha nikusengenye kwa sababu unioni, na mnasengenyana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Lakini usijali, mimi venye unaniona nikiwa hapa, nimekuja tu venye nimetoka hivi, mrefu akanipigia simu akaniambia, hey, enda uone huyo msichana ako hapo. Nikamwambia ah, sawa, wewe ndugu yangu, kwa sababu ulichomeka na acid, siwezi tena kuacha kazi unaniambia. Ama huwezi furahia kukutana na mimi madamu?
Mbona mimi sikujui na sijai
Watu wanajuananga kwa vilemba, si kwa sura. Sasa kama ungelikuwa songea tu karibu madamu, sisi tuongee. Sisi ni binadamu kwa binadamu. Kwanza wewe venye ni mrembo hivyo.
Na mbona mimi sijawahi kuona unakaa stranger hivyo?
Wanasemanga kikudacho kinguoni mwako.
Mimi sijawahi kuona na sikujui.
Sasa si hata ukikutana na Yesu utamuuliza maswali kama hayo, ati leo sijakuona sikujui. Unauliza Yesu maswali kama hiyo.
Mbona mrefu hajaniambia kuna mtu anakuja?
Anatambua kwamba hata Biblia inasema Yesu atakuja njia sasa. Sasa huwezi jua kwamba nimeshuka kama Yesu.
Na kwani wewe ni Yesu?
Na si hata anasema kwamba nimeumba nyinyi kwa mfano wangu. Ama hujawahi sikia nimeumba nyinyi kwa mfano wangu?
Ah, sijai.
Sasa naweza kuwa labda mimi ni mfano wa Yesu. Ni unanitoroka. Sasa ukishanitoroka hivi, ukikuja mbinguni nakufukuza. Sasa usinitoroke. Unakuja tu karibu, alafu tunaongea tu pole pole na kuambia kwamba njia ya kwenda mbinguni inakuanga nyembamba, usiende na viatu na ukanyake opposite utaanguka kwa mtaro. Sasa usiogope madamu. Hai, sasa unasikia mrefu ameniambia kwamba nikuje nikuchukue nikupeleke mahali.
Hapana, niambie. Hapana, mimi naongojea madhe hapo. Anakuja saa hii.
Wachana na stories za huyo mama. Mrefu tena ameanza kuingiza kwa stories za huyo mama. Hey! Kweli ile ng'ombe inapotea isikii penye zingine zinapigia nduru. Sasa mimi napikia hapa nduru na unisikii. Sasa unakataa kabisa, unataka songa tu hapa madam, songa tu hapa hivi tuongee tu polepole. Hata kama unasikia ati siku hizi ni siku za corona, so keep distance, na wewe fanya hivyo.
Nimesonga, nimesonga.
Usi keep distance. Near distance.
Nimesonga hivyo.
Songa tu hata hapa tuongee tu taratibu taratibu, nasonga tu hata hapa. Mimi ni binadamu mwenzako, mimi si Yesu venye nimekuambia.
Kwanza niambie vile unataka.
Unaogopa kwamba naweza kuchukua tukaenda mbinguni na manguo? Hatuwezi enda mbinguni na manguo.
Niambie, niambie, niambie vile unasema.
Sasa mimi kabla niende kwa story yenye mrefu alikuwa ameniambia nikuje nikuambie, naweza nikakwambia tu ya kwamba madam, hata pia mimi nasikianga kitu inaitwa heartbeat inafanya tu tu tu, mtu akaapa anapika huku anapika huku anapika huku anapika huku, yani roho inafanya exchanging different places, yani tu tu tu, inaanza kusema tu tu tu. Hiyo wimbo unaijua. Ukienda kwa kanisa unasikianga wanapiga ngoma tu tu tu, si ati wanapiga hivyo, wanapikia roho yao, kwa sababu roho zinagonganga heartbeat tu tu zikienda mbinguni. Sasa walai sikudaganyi, walai mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ukweli?
Hata Mungu alisema watu wapendane, watu waishi na upendo.
Naongea ukweli?
Naongea kweli. Au unasikia aje? Unasikia hiyo kitu? Uko na smile nyingine mzuri.
Nimesikia.
Inaweza fanya tupoteze kazi. Inaweza fanya ipoteze kazi. Sasa nilikuwa naomba tu. Naona hiyo meno yako ni kama unapiganga mswaki, si ndio? Asubuhi, jioni, saa 7 mara tatu kama kumeza dawa. Sasa nilikuwa nasema hivi, unajua sasa wewe bila uko hapo uko kwa mikono yangu na mikono ya mama na mikono ya mrefu, si ndio? Si wewe unajua mama vizuri.
Kwa hivyo unajua mrefu?
Ai, ndugu yangu toka nitoke shida, yani anasaungu swimming pool ya maji na swimming pool ya acid. Sasa anaenda kuoga swimming pool ya acid. Yani anataka kuwa brown ya haraka. Umemwona venye ni mweusi mkono. Sasa alikuwa anajifanyia kitu inaitwa plastic surgery. Lakini bahati mbaya ikakuwa disconnected. Sasa akaamua kuficha identity. Ama hujamuona?
Nimemwona.
Sasa pia wewe nilikuwa naomba tu, unaona mimi ni handsome. Mimi ni mhand. Wewe ndo Sam. Yani handsome. Watu wawili. Yani mimi nitakushika hand na wewe ni msam. Yani handsome. Muweze tamani ikuwe handsome.
Lakini mrefu alikuwa ameniambia mtu asikuje hapa.
Alikudanganya. Mrefu venye anasemanga tu hivi ati yeye ndiye anataka tena kuanza. Mrefu huyu namwambianga aache kutesa watoto ya watu. Alafu mtu mzuri kama huyu mrefu anataka kumtesa bure. Mimi nitaambia mama kama amesema ati ubaki hapa. Taambia mama, umesikia, usijali, usikuwe na hasira hapa. Sasa umepata mwokozi wa roho yako, maisha yakia Mungu. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa nilikuwa nataka tu nikueleze kitu kimoja tu madamu. Sasa wewe venye uko hapo na mimi nika hapa, unasikianga tufunge pingu ya maisha. Ama wewe tamani kufunga pingu ya maisha?
Naweza tamani hiyo ni
Unaweza tamani? Yaani wewe ufungu hapo, mimi nifungu hapo kwa mkono. Unaweza tamani? Yaani pingu ya maisha. Nikienda na wewe namna hii. Nikienda na wewe namna hii, si ndio? Alafu tuwezi achana ama unataka tuachane tena?
ah,
Kwa sababu ukiniacha tu mimi najua hata msemo inasemanga kikulacho.
nguoni mwako.
Bas, sasa umepepa chenye kitakukula. Yani kikulacho kinguoni mwako, si ndio? Sasa nikiwa na wewe hata kwa nyumba unafaua nguo, ndio ile kikulacho kinguoni mwako kitoke kwa nguo kiende. Tubaki sisi kikulacho hakuna. Sasa tunabaki mimi na wewe tuko tu. Tunaweza ishi na amani. Sasa kikulacho sikimeenda. Sasa si unaweza tamani ikuwe tu pingo ya maisha, pingu ya maisha, si ndio? Na usikubali mtu mwingine akufunge pingu, kwa sababu nitatembea na wewe moja kwa moja, sawa?
Sasa nilikuwa nataka nikuulize tu kama bado unasema ati pingu ya maisha, nilikuwa natamani tu tuelewane tu kitu kimoja tu. Kama watu wakubwa, si wewe ni mtu mkubwa ama wewe ni mtoto mtu mkubwa?
Mtu mkubwa.
Yaani mtu mkubwa size ndogo. Wewe ni mtu mkubwa size ndogo ama wewe ni mtu mkubwa?
Mtu mkubwa.
Mtu mkubwa. Sasa nilikuwa napenda tu nikuambie tu kitu kidogo, alafu tuelewane tu mimi na wewe, kwa sababu wawili wapenda nao tena ndio waelewanao, si ndio?
Eh.
Na mama alikuzaa siku gani? Huko nyuma unaweza dhani ni shamba iko na mlima, shamba iko na mlima. Mama alikuzaa mzuri, wewe alikuzaa siku gani? Hii paka ni Jumapili, siku yenye watu wako wameenda Sunday school ya. Hey, wameenda Sunday church, si ndio? Kwa sababu mama yako ni mtu mkubwa, hawezi enda Sunday school, si ndio? Sasa nilikuwa nataka tu at least tukiongea ongea hivi kabla mrefu hajakuja, alikuambia anaenda wapi?
Alikuwa amesema kuna mahali anaenda.
Kuna mahali ameenda. Si unaona, si nakwambia? Si nimekuambia?
Lakini si anarudi.
Si nimekuambia madamu, shika masikio. Shika tu masikio ndio ni hiyo nini ingie. Basi kumbe sheria na masharti tunafuata. Si umesikia tu mrefu akwambia ati anaenda mahali. Mtu mzuri anakuambianga kwamba madamu kaa hapa, nenda hapa narudi. Lakini yeye amekuambia tu nenda mahali. Si unaona ni mkora. Kama ni mkora hivyo sasa wewe ifai ufanye nini? Ifai ufanye nini? Ifai umwamini. Kwa sababu ukimwamini basi lazima utapatikana matabani, si ndio madamu? Sasa si niachilie tu at least hata tusalamiane kidogo, kwa sababu hata venye nimekuja umeshindwa hata kunisalamia. Na wewe ni mtoto mzuri, unajua pia kazi ya Mungu haina makosa.
Si nimekusasa umenisalimia nikakusahau.
Ah, umefanya tu hivi kama wiper ya gari. Nikashangaa kwani mvua inanyesha na hapa kuna kioo. Vile ulifanya tu hivi. Sasa ukinisalamia yako tu hivi kwanza wewe ni mtoto mzuri, siwezi kusalamia hivi na hii right hand. Si ndio? Na kusalamia tu na left. Najua afadhali mimi niombe ruhusa kuliko unyang'anyi. Unajua unyang'anyi wanasemanga ati nini wanasemanga aje sijui mabafu, wizi wa kimabafu. Hiyo si hiyo ndo mbaya, lakini sasa mtu akileta mkono tu aseme madam nisalamia, alafu anarudi hivi nyuma nyuma hivi nyuma nyuma kwamba ati ukinisalimia na ninasonga tu hivi karibu na wewe, na unaniambia kwamba bafu kana kutaka kuleta hapa mchezo ati yo unajua mapenzi ilishanga na Mwenyezi Mungu, na wewe unataka kuanza kuleta mapenzi. Wewe mlisaliti Yesu mkaweka kwa msalaba, alafu mnataka hapa mapenzi. Kwanza wewe ndio the leader wa kwanza. Kwani si niko pafu. Na hii maji safi kumbe pia wanauanga maji safi, lakini haina shida. Alafu kwanza nilikuwa nimekupepea zawadi yako, umesikia? Ukienda mbinguni sukua meno, usinukie malaika kulalishenzi.